Fupi ya utoaji wa mikopo inayotokana na 10% mapato ya ndani ya halmashauri kwa Mheshimiwa Reuben Mfune, mkuu wa wilaya ya Mbarali, tarehe 2 mwezi wa 10 2020. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, halmashauri ya wilaya ya Mbarali imekuwa ikitenga 10% ya mapato ya ndani kama mwongozo wa sheria unavyotaka na kutoa fedha hizo kwa vikundi vya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu kama mkopo. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, tangu mwaka wa fedha 2016-17 hadi 19-2020 imeweza kutenga 10% ya mapato ya ndani yenye jumla ya shilingi bilioni 1 milioni 324 milioni 447,805.04, na fedha hiyo imetolewa kwa 100% kwenye vikundi vya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, kwa mwaka wa fedha 2021 halmashauri ya wilaya imeweka lengo la kukusanya mapato ya ndani kiasi cha shilingi bilioni 3 milioni 937 na laki tano, na kwa robo hii kwa mwezi wa Julai hadi Septemba halmashauri imetenga fedha za kukopesha vikundi vya yenye thamani ya shilingi 83 na laki tano. Aidha, fedha hiyo itatolewa kwa vikundi 7, kati yake vikundi vitano vinapata vifaa kazi ambavyo ni pawatila 5, kila moja ikiwa na thamani ya shilingi milioni 12 na laki 9.
Kwanza niwapongeze kwa kutimiza maelekezo ya serikali ya kuhusu utoaji wa mikopo ya 10% kwa ajili ya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu. Kwa kweli halmashauri yetu imekuwa ikifanya vizuri. Kwa miaka mitano zimetolewa shilingi bilioni 1.2, na sasa hivi kile ambacho kilitakiwa kitolewe katika kota ya kwanza tayari mmetekeleza. Kwa hiyo naamini ndani ya mwaka huu tena mtatoa mikopo hii kwa 100%. Katika mambo ambayo tulikuwa tumeyaona na tumeelekeza kwamba yaendelee kufanyika ni kuacha kuwa na vimiradi tena vidogo vidogo. Mwaka jana tumeshuhudia watu wenye ulemavu wakianzisha mradi wa sabuni, na wengine sasa hivi wanafikiria kuwa na kiwanda kikubwa cha kuchakata mpunga. Hiyo ndio miradi ambayo tunaendelea kuihamasisha iendelee kutekelezwa. Hatuna sio kwamba tunasema wale ambao wana shughuli ndogo ndogo hazifai, lakini tunataka wafikirie mbali zaidi. Kwa hiyo kwa huu utaratibu ambao sasa hivi umekuwepo katika maeneo mengi, na nyinyi naona hapa umeanza kutekelezwa kutoa vifaa, ni mzuri zaidi, kwa sababu pesa mtu anapoikamata inakuwa na matumizi mengi. Kwa hiyo pale ambapo anakuwa amekabidhiwa kifaa, moja kwa moja anaenda kwenye uzalishaji. Na kama tunavyojua wilaya yetu ya Mbarali nafikiri itakuwa inaongoza Tanzania kwa kuwa na pawatila nyingi. Na sasa hiki tunachokiona hapa, tunaamini wale ambao wanaenda kumiliki hizi pawatila wanajua kabisa kazi yake ni nini, lakini tuwaombe kwamba sasa pawatila ni kifaa ambacho labda kinabeba tani 1 au sana sana tani 1.5. Sasa ile kujaza mizigo juu ya uwezo wake ni jambo ambalo halistahili. Sawa ndugu zangu?
Sawa sawa.
Lakini tuzingatie yale ambayo tumekuwa tukielekezwa na wale ambao wameviunda vyombo hivi. Service kwa wakati, lakini kisifanye kazi kupita uwezo wake. Naamini kikidumu basi mnaweza mkarudisha mkopo na kikazaa chombo kingine. Kwa hiyo niwaombe, lazima muweke akiba na tuhakikishe kwamba chombo hiki kimezaa kingine ili kiendelee kuwahudumia kimtaji na muendelee kuboresha maisha yenu. Kwa hiyo ni kuelekeze mkurugenzi pamoja na wote wanaokusaidia hapa, tuendelee kufikiria kuwasaidia mtaji, lakini mtaji vifaa ambavyo tunaamini vinaweza vikawatoa hapa tulipo tukaenda mbele zaidi. Kumekuwa na kesi mbalimbali za kwamba watu ukiwapatia fedha kesho tu wanagawana zile fedha zote. Hayo yametokea na nyinyi ni mashahidi. Kwa hiyo kuepuka lile, huu ni utaratibu mzuri sana. Niwapongeze na uendelee.
Kwa majina naitwa Kivuma Hamisi Msangi, mkurugenzi mtendaji halmashauri ya Mbarali. Ni kwamba katika Utekelezaji wa sheria ambayo sasa hivi ni sheria rasmi ambayo kwa mwanzo ilikuwa ipo kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi kwa mwaka 2015-20, lakini mwaka 2018 kukawa na sheria ambayo inatulazimisha kwamba sasa halmashauri tuchangie 10% ya mapato yetu ya ndani yaende kuwawezesha wananchi kiuchumi, hasa wakina mama, vijana na walemavu. Sasa tumekuwa tukitoa fedha taslimu kwa kipindi cha miaka 4 na nusu. Sasa imetulazimu sasa hivi tuone umuhimu wa kutoa vifaa, na kila jambo linakuwa na changamoto. Baada ya kupata changamoto kwamba wanapopewa pesa wanaenda kugawana, sasa tumeona ule ugumu wa kurejesha vifaa, tumeona safari tutoe vifaa ambavyo vinaonekanika na vyenye garanti. Kwa hiyo tulianza na kujenga kiwanda cha walemavu mwaka jana ambacho kipo hapa hapa Rujewa, lakini safari hii wakaja na wazo vikundi tofauti kwamba wanataka kujihusisha na kilimo. Kwa hiyo tukaona tuwape dhana za kilimo kwa maana ya pawatila. Kwa hiyo tumeanza na pawatila 5. Sasa katika hii pawatila tunajua kwamba ina garantia ya miaka 3. Lakini wakiichukua sasa hivi moja kwa moja wanaleta ajira kwa dereva. Mfano walemavu, akina mama wengi sio waendeshaji wa pawatila. Kwa hiyo tukawa tumetengeneza ajira. Kwa hiyo tunaenda katika kuhakikisha kwamba mbali na kuwapa fedha wakina mama, lakini tunaongeza tena ajira kwa watu wengine. Kwa hiyo ndio mnaliona. Lakini pale ambapo mtakuwa mnashindwa kuturudishia fedha, tuna uwezo wa kuja kuchukua kifaa chetu. Na uzuri wa hili ni kwamba hata mwezi ujao tutaanza kupokea marejesho, kwa sababu mafuta mtakuwa mmeweka, oil ipo, manake inaanza kazi. Kuna kusomba matofali, kuna kulima, maandalizi ya mashamba. Kwa hiyo tumeona hii ni njia nzuri. Kwa hiyo tunawahamasisha vikundi vingi vije na wazo la vifaa. Ndio sababu kuna wengine sasa tunafikiria kutengeneza, kuwapa kina mama kwa upande wa mashine za kukoboa, lakini za kuchakata alizeti. Kwa hiyo hapa tunatekeleza ambayo ni sheria ambayo imekuja kwa wazo la mheshimiwa wetu, rais wetu Dr. John Pombe Magufuli, anataka tuone hivi kienda kivitendo. Kama mnavyoona mwanzo ilikuwa ni pesa, tulivyoona madhaifu ya pesa tunatoa vifaa. Kwa hiyo mimi nadhani kama halmashauri tunatekeleza vizuri, lakini ili mulipe, ili tuweze kukopesha wengine. Tuna uhakika kwa pawatila hizi urejeshaji, vijana wetu madereva mnajua mtaani kwamba kwa siku wanapeleka shilingi ngapi, mtapata kwa urahisi na mtaweka utaratibu mzuri ili sisi sasa tuweze kurudisha na kukopesha wengi, kwa sababu kila tunapata fedha zikirudishwa tunawarudishia tena nyie nyie. Kwa hiyo tunawaomba sana mtumie vizuri, lakini muangalie sheria. Madereva muangalie wazuri, kwa sababu kuna sheria kwamba saa fulani isitembee barabara ya lami. Sasa ukienda huko ikashikwa ikakaa kule, sio swala la mkurugenzi. Hilo ni swala la wewe sasa una chombo cha moto hujakubaliana na sheria za barabarani. Kwa hiyo mkahakikishe kwamba mtumie kutokana na jinsi wengine walivyokuwa wanatumia. Ukikamatwa utapigwa faini kama wengine wanaopigwa nini? Faini.